This is Calad Gang. So kila mpango ni wa Mungu, kuna mpango pia wa shetani. Nilipokuwa mdogo nishaiotaga na perform kwenye stage kubwa sana, alafu msanii mkubwa kashika mic ananipandisha.
Mm. Yes.
Kwa nyakati hiyo nilimuota ilikuwa ni Chidi Benz. Anaenda sana pale Next Level. Nishaenda kama wiki nzima hivi bila matumaini yoyote, yani mpaka kuna muda nahisi hauni achane nalo nieleze.
Haujamuona.
Yani huyu chui popote anapoenda, Mwenyezi Mungu malaika wa neema tu amjalie, wamzunguke, yani wazidi kufungua milango yake ya bahati na
Yeah. Yo, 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 bana ni aje, it's Kinda, the brand ambassador. Kuna wanangu hapa gang la kutosha. Au sio bana? Oya ni aje.
Yeah man, yeah man, yeah man.
Kama kawaida.
Yeah man.
Mambo ni vipi wanangu?
Mambo ni kama kawaida mzee wangu.
Yeah.
This is Calad Gang. As you see my man.
Yes.
West tembea mwenyewe alone Bob.
Oya mwanangu. Naona sasa hivi mambo sio mabaya, gang la kutosha kinoma noma.
Yeah. Gang kama kawaida unavyoona, according to nguvu kazi tunaiweka, unajua.
Mm. Yeah, au sio?
Mwisho wa siku ya lazima uwe na gang, uwe na watu.
Kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba geng likiwa kubwa kama hivi, maana yake kuna mitikasi fulani hivi inaenda fresh, ndio maana hata geng linakopo na wenyewe lina shine nini limependeza kinyamwezi.
Yeah, kwa heshima. Kwanza kwa heshima, hata ukionekana upo na gang na kwa heshima, ukiwa mwenyewe kinyonge afu unyonge utakiwi bro.
Inakuwa kama umepoa fulani.
Amen, my man. Yeah, man.
Nakubali.
Yeah, man.
Bwana mtazamaji wa Cawabe Media ndani ya Entertainment Corner, niko na mwanangu hapa anaitwa Calad Bongo, msanii fulani hivi Mnyamwezi amepoa kama unavyomuona, yuko na geng lake hapa, tunapiga story alafu tuone na kuaje, au sio bana?
Yeah, man.
Mimi ni Kinda. Oya mwanangu Calad, nataka tuanzie kwenye jina lako.
Yeah, man.
Kwa nini Calad?
Calad kulingana na muonekano wangu. Unajua ukiniangalia vizuri unaweza kuona kama nimemix.
Mhm.
Ya kwa Mshua alikuwa ni Mwarabu ambaye kamix na Mtanzania.
Okay.
Ya ndo ikuzaliwa yeye sasa naye akaja kamix na Msambaa kutoka Tanga, hapo nikapatikana Mnyamwezi hapa.
Mm. Inakuwa Kinyamwezi au sio?
Yeah man.
Ili geng lako ile ambalo umetimba nalo nini Wanyamwezi wamepoa, unakaa nao au kila mtu anakaa kwa kila mkipata mitikasi mnakutana?
Yeah. Wanangu wanajielewa, wanajitambua, kila mtu anakaa kwake.
Mm.
Yeah man, maisha ya kujitafuta, unajua kila mmoja lazima uwe uko na kwako.
Mm.
So huwa tunakutana kwenye mitikasi kila siku, kila wiki, kila day, yani ninachomaanisha ya, ila kila mtu ana stay kwake.
Yes. Mm. Mm.
Ya, kwa sababu kila mtu ana mitikasi zake unavyoona.
Au sio bana?
Yeah man.
Yeah. Kwa hivyo ni support fulani hivyo umeambiwa wao wanangu naenda kupiga kitu tondokeni, au sio?
Yani sio love tu kwamba ni jambo la ndo hili la sasa hivi, hapana.
La sasa hivi. Yeah.
Yani mimi unaponiona lazima unione na wengi na watu kama hivi gang.
Yeah, au sio?
Ya kuwa mwenyewe mwenyewe nilishapita kwa kipindi ambacho tuko wadogo nasema sawa, lakini sasa hivi ukiwa unatambua maisha ni nini, kila kitu lazima ushirikiane na watu na wenzio.
Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Yeah.
Yeah.
Yeah, ni jambo zuri pia una support wana wengine ambao pengine ulianza nao sasa mmekuwa mna lazima tuondoke pamoja, au sio bana?
Yeah man. Yeah, kabisa kabisa.
Kinyamwezi, natamani kufahamu kitu kimoja. Mwingine sahii hapa anaweza kukuona, Calad mwanangu anaimba anajua kinoma noma. Pengine hustling zako huku nyuma hazitambui, mtu anaona ni rahisi.
Yeah.
Umeona kufika pale. Pengine kwa upande wako wewe, ni changamoto gani ambayo ushawahi kupitia wakati una hustle sasa kwenye muziki ukaona da, mimi kwa sasa kwa changamoto hizi zinazonikumba hapa sasa siwezi tena kuendelea na muziki?
Yeah, kwanza tu niseme hamna kitu kirahisi, yani hamna kitu tu kinachokuja kuja. Yani wewe ukimwona mtu yuko pale, basi ujue kuna namna, yani alishapitia vitu vingi mpaka yuko pale.
Mm. Mm.
Mimi katika njia yangu au safari yangu ya muziki nimeshakataliwa sana, nimeshakosea sana.
Mm.
Yani kila unajaribu kinakataliwa, kila ukifanya hivi, unajua mpaka inafika kipindi unaachana na muziki, unashika mambo mengine, unaachana nao tena unarudi kwenye muziki hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo haikuwa rahisi yani haikuwa rahisi kiasi hicho yani.
Mm. Yes. Mm.
So na mimi naamini yani kila mtu unayemwona mpaka akasimama pale bro anastahili.
Yeah. Yes.
Yani anastahili kwa sababu ni wengi ambao tunapambania hiyo nafasi kufikia hapo.
Mm.
Kwa hiyo ukiona umefika unastahili, ni juhudi bro.
Mm-hmm.
Yeah man.
So ni changamoto gani ambayo ilishawahi kukukumba kwa haraka haraka unaikumbuka? Nasema da, hii changamoto ilionipiga hii, muziki mimi siendelee, ngoja nikishike tu mitikasi mingine.
Nakumbuka niliwahi kumwandikia Ruby album. Yani kwenye album yake nilishiriki karibia 7%, 70%.
17 70.
70.
Mm.
Alafu hiyo albamu haikuja kutoka, yani unajua nilikuwa nikiamini kwamba aisee hili ndio tobo langu ili, yani kwa sababu mule ilikuwa tu sio tu kwamba ningepata credit ya jina, kwa sababu tulikuwa tuna makubaliano mengine ya mapasenti na nini.
Mm. Yes. Yes.
Kwa hiyo nilijitoa kiasi chote, yani nilitoa kile kitu changu moyoni nikasema hichi hapa, hichi na kubless ndugu yangu, tuondoke tufanye kitu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo na yeye kweli alikuwa na moyo na imani kile kitu kifanyike kweli, tukaweka energy tukafanya, lakini baadaye mambo yakaja kwenda wrong.
Mm.
Ni kitu ambacho nikikaga nasema nilikuwa natumaini yani kweli hapa ndo naondoka, lakini pia ukiachiliana na hicho, kuna kipindi nishai kufanyaga kazi inaitwa Kasuku, akiwepo Emba Boshen, akiwepo Tidi ndani na pia Brother Barnaba alibless mule na sauti na gitaa.
Yes.
Ni project ambayo nilikuwa nikiamini kwamba sasa hii tunaondoka hii.
Yes.
Sasa niambia bwana, ikiwezekana twenzetu kuna show iko South Africa, inabidi watu tutengeneze, kama una passport upate passport na nini.
Upate passport.
Kwa hiyo nilienda nyumbani nikamdai bi mkubwa, bwana mnige cheti changu cha kuzaliwa. Bi mkubwa alimind bwana, hapana, so unajua mimi nikaforce, wewe nipe.
Yeah. Yes.
So unajua mimi nataka nifanye hivyo, maisha shakuwa hapa, inabidi mimi nitoe hichi kitu ili mambo mengine yaendelee.
Tuendelee.
Kwa hiyo kweli nikafanikisha kufanya hivyo, lakini huwezi amini usiku wa ile siku yani ikaja kutokea varangati, ule mchongo kaja kuisha juu kwa juu, yani kuna mitikasi ilitokea Emba, kuna kipindi aliingia Central, kwa ile project kuna ikasimama ikafa kabisa, na ilikuwa tumeshafanya pia na project nyingine na Billnass, mimi Emba na Billnass nakumbuka.
Yes.
Kwa hiyo nilikuwa nipo kwenye ile kuamini kwamba bana, hii hapa ndo tobo langu ili sababu hii hapa nitakuwa naiwakilisha Kinondoni stand up.
Hii ndo tobo langu.
So lile tukio baadaye mchongo ulivyokuja kufa na maisha ndio yakatawanyika, ni kama kibomu fulani hivi, kila mtu akatawanyika, michongo ikafa na nini.
Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kilinikatisha pia moyo, nikawa siamini tena kama vinawezekana.
Lakini kwa namna moja ama nyingine pia vikakufunza kwamba sometimes kwenye kazi kama hizi hapa unaona kabisa hapa ndo mwisho wangu natoboa, lakini baadaye zinakuja zinafeli namna hiyo hapo, si ndio?
Yeah, nimeamini tu siku hizi, yani tangu nimekuwa nimejifunza kwamba sio kila mpango ni wa Mungu, kuna mpango pia wa shetani.
Yeah, sure.
Sababu sisi hatupangi, yani nilichogundua kwamba sisi hatupangi, anapanga Mungu, sisi tunatimiza tu.
Yeah.
Yeah, kitu kama hicho pia tusi expect sana, yani tusiwe sana expectable, yani wewe unakuwa na expectation nyingi, yani zisiwe nyingi, ya wewe fanya alafu mengine the universe itajibu yani ulichokifanya.
Expectations zisiwe kubwa sana. Yeah. Mm. Yeah.
Yeah.
Umetokea Kino kama sikosei.
Yeah.
Yeah.
Mimi nimekulia sana hiyo wilaya ya Kino tuseme, cheza sana hiyo wilaya.
Yeah, Kinondoni, si ndio? Watoto wengi wa Kinondoni kwenye masuala mazima ya muziki, wengi huwa wana rap. Vipi kwa upande wako, ushawahi kurap au una rap sana kuliko kuimba?
Yeah. Mimi nafanya vyote, na rap na imba pia.
Kipi ulianza nacho sasa wakati sasa unasema sasa hivi mimi nataka nianze kufanya muziki, au sio bana? Muziki gani ambao ulianza nao?
Nilianza kwanza kujifunza dance. Katika dancing baadaye ndo nikaja nikagundua naweza nika rap pia. Kwa hiyo nilianzia kwenye ku rap, lakini wakati na rap pia nikaja nikagundua naweza nikaimba pia.
Yes.
Kwa hiyo nikawa nafanya vitu kwa step. Yeah, najifunza kimoja kimoja, muziki tofauti tofauti, taarabu, kaswida, R&B, rap, afro soul, yani muziki mingi mingi, singeli hivyo.
Yes. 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 Nani alikusanua kwamba oya wewe unaweza kuimba au kuimba huku kutakupeleka mjini?
Kusema kweli hamna alonisanua mimi. Muziki ni ndoto ambayo naipambania tangu zamani. Mimi nilipokuwa mdogo nishaiotaga na perform kwenye stage kubwa sana ambayo mimi mwenyewe sikuwahi kuwa na mawazo ya kuwa msanii, lakini nilishangaa kuota ndoto kama ile, nipo kwenye stage kubwa alafu msanii mkubwa kashika mic ananipandisha.
Yes.
Kwa nyakati hiyo nilimuota ilikuwa ni Chidi Benz. Hii sio story ya kuzusha bro.
Chidi Benz. Yeah, ni ndoto kabisa uliota.
Yani in real life hata kama nikikutana naye nitamwambia bro, nishai kukuoteaga hichi.
Na haujapata nafasi ya kukutana naye ukamwambia kwamba nishai kuota bro?
Hapana, hapana, hatujaipata nafasi ya kukutana tukakaa tukapiga story, lakini na ni wishing zangu, ile ndoto ilinifanya ndio nimeibeba mpaka sasa hivi na napambana kwa sababu ya kuitimiza pia ile ndoto.
Lakini wishing zako.
Ile ndoto haikuishia pale, nilijishangaa pia nikajikuta niko mbele na mastaa wakubwa duniani. Kwa hiyo ni vitu fulani ambao muziki hakuna mtu alionyesha hicho, sababu katika familia yetu hakuna mwanamuziki wala hakuna aliyekuwa anafanya muziki. Kwa hata muziki yenyewe pia ilikuwa ni jambo ambalo nilishapingwa nalo sana. Mimi mambo ya muziki katika familia yetu imekuja kueleweka ukubwani. Yaani naweza nikasema ni labda mwaka jana na mwaka huu, baada ya kuona kumbe kuna namna gani kuna uwezekano, ndio unakuta kila mmoja sasa anakupigia simu, hongera mwaya, usikate tamaa.
Baada ya kuona kwamba kidogo kuna mafanikio yanaonekana. Yes.
Na kati unakuta mwanzoni walikuwa wanakuambia bwana, achana hizo mambo, achana na ubisho, fanya maisha, acha kukwepa majukumu bro, so unajua zile kwa mambo ni mengi, lakini namshukuru Mungu, ni ndoto ambayo nimeibeba na ni lengo ambalo limenileta duniani.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Mimi nafikiri sina sababu nyingine, kwa sababu nishajaribu kufanya vitu kibao na vimeshindikana.
Yes.
Why muziki vinawezekana? Kwa hiyo hii ndo naweza kusema ndo mission iliyoleta duniani. It's all about music.
Okay. Nakubali. Umesema kwamba una rap.
Yeah.
Vipi tunaweza tukapata bars kadhaa twenzetu?
If you want it. Okay.
Nasema niko peku peku chini sina hata ndala, naishi na kunguni ndani ya geto la fukara.
Yes.
Pasi zangu ndefu kwato zangu daladala, ukinicheki midevu utasema kama Che Guevara.
Yeah.
Natoka Keko naelekea Ilala, nikafosimishe nipate japo Ankara, nikafanya kazi ya kufagia barabara, mwisho siku bosi daka nidhurumu mshahara.
Yeah. Okay. Ah.
Stress na choka, jasho lanitoka, sometimes nikitembea mwenyewe hadi naropoka.
Okay.
Nafika kwa mangi ananikopesha koka, ghafla napokea simu eti mama kadondoka.
Aya.
Naishiwa pozi, nakosa ujasiri, nikifikiria sina hata 200. Wananiambia amelazwa Muhimbili, kila nikifikiria sijui ni nani anipe dili. Dogo wangu soma somo sikatae shule, siku hizi imesisitizwa ya kwamba elimu ni bure.
Okay. Ni bure.
Kaka yako mimi nilikimbiaga shule, ona maisha yanavyonifanya kama msukule.
Kimbiliaga shule. Ah, msukule.
Kwa heshima.
Nakubali, nakubali mwanangu, nakubali sana.
Yeah, man.
Hii ni ngoma ambayo umeiandika au na kama umeiandika vipi, imeshatoka au iko kwenye process kwamba itakuja kutoka huko next years?
Tuseme inshallah mbeleni huko takuja kuchanganya vitu. Unajua sasa hivi tuko na watu, tuko na team, tuko na watu ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo siwezi kuweka sana opinion zangu mimi wakati nahitaji sana kushirikiana na watu. So I mean ni swala la muda, kuna time itafika watakuwa wanasikia vitu vyote hivyo ambavyo hawavisikii kwa sasa kwa CALAD.
Yes. Okay. Nakubali. Ni nani ambaye alikunyanyua sasa? Kwa sababu lazima kuna mtu alikushika mkono akasema mdogo wangu tuondoke, au mdogo wangu mimi naweka hiki hapa twende.
Yeah.
Umeona bana, ni nani ambaye alikuamini akasema kwamba CALAD una kitu na CALAD tutafika sehemu?
Bwana, kwanza kuna mtu kwanza ni nitakuwa mchoyo fadhila kumpa maua yake.
Yeah.
Chidoli. Bwana, muona huyu Chidoli?
Yeah.
Aisee bana, huyo ni ndugu yangu kabisa, yani naweza nikasema katika watu ambao walikuwa wanahakikisha mimi nisikate tamaa akiwemo.
Yes.
Kwa sababu mimi kuna kipindi niliachaga kabisa nikaenda zangu Zanzibar, nilikuwa nafanya kazi kule, nilikuwa naoshaosha sana. Nimeosha sana magari Zanzibar. Kipindi nipo kule, yani maisha ni magumu yani ile ile, lakini mwanangu alikuwa ananipigia kila akinipigia stori zake za muziki. Kuna muda zilikuwa zinanikata, lakini sasa ndo mwanangu yeye haoni sehemu nyingine, yeye ananionea huko yani yeye.
Yeah, naona tu ni hili tu.
Kwa hiyo zilirudi mjini zilikuwa nyingi, alichangia sana, lakini kwa kuja upande wa chochote alosema bwana hichi kidogo nilichokuwa nacho na mimi tupambane, bwana saluti ziende kwa meneja Imani, akili nyingi, respect kwa heshima sana.
Yes.
Mimi nisingeweza ku maintain mwenyewe vitu bila nguvu yako, japo hauna, lakini hicho kidogo kilichokuwepo tunaweza kupambana na tukashare wote.
Yes.
Inshallah Mwenyezi Mungu azidi kukubless.
Yeah, amina, amina mwanangu. Shout out kwa wale wote ambao waliamua kusupport kipaji, au sio bana? Sasa hivi wapenzi wa burudani tunanufaika kuona kwamba CALAD yupo anatoa magoma, tunayasikiliza, tuna enjoy na vitu vingine vinaendelea, au sio bana?
Yeah. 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 Yeah, man.
Kwa hivyo shout out kwao, au sio?
Yeah, man. Yeah, man.
Since last year kuna ngoma yako ulitoa, mastaa wengi sana wamefanyia challenge ukiwepo pia.
Yeah, surrender.
Nimemwona pale Malaika, nimemwona Wema, nimemwona Rudiva Opa.
Yeah. Wolpa. Yeah.
Link hii ya watu mastaa kama hao unajua sio rahisi. Kwa mtu anakuwa ndo anachipukia tu alafu anakuwa ana link kubwa sana na mastaa.
Yeah, it's not easy. Yeah.
Link hii kwako imekaaje?
Yeah. Ni kama nilivyosema, ukimwona mtu yuko simama pale, sio tu imewezekana bure bure, kuna kitu alishaandaa, vinahitaji muda pia.
Yes.
Kabla sijaanza mimi kufanya itikeli rasmi, nilijitengea huo muda kwanza kuweza kukutana na watu, kuorganize nao, na sio kwamba nije eti kisa nataka kitu.
Yeah. Yeah.
Tengeneza undugu wa ukweli kutoka moyoni, acha mtu naye akupende, akukubali kwa mapenzi yake hicho. Kwa hiyo lazima upate muda mpaka mtu akuzoee na nini, ajue unafanya nini.
Yes.
Lakini pia nashukuru kilichokuwa kinafanya nikutane nao haikuwa jambo lingine, ni muziki ndio ulikuwa unanikutanisha nao.
Yes.
Unaimba vizuri, bwana anaitwa fulani, sometimes unajiongeza mwenyewe hivyo, kakupa namba hivyo, madam kuna hichi na hichi, ushauri na nini, unajikuta hivyo mko close na mambo mengine pia, michongo inazaliwa humo humo.
Yes.
Kwa hiyo hicho ndio kilichofanya baada ya mimi kuanza kuwa nafanya, kuna baadhi ya mastaa walikuwa wanaposti. Hiyo ndo sababu, ni kwa mapenzi yani kwamba mdogo wangu wewe safi sana, umeamua kwa kweli kurudi kufanya rasmi bwana, mimi sina chingine ninachokifanya ni muziki.
Okay.
Kwa kama utashindwa kunisupport hapa, sitakuwa support yako sijaiona.
Itakuwa support, yeah.
Kwa sababu mimi na imani hata ukinipa 100,000 au 200,000 bro, matatizo yangu hayawezi kuishi.
Yeah, kweli.
Lakini kuna namna wewe unaweza kunisaidia mimi ikanipa mwendelezo.
Yes.
Yako, thanks to them. Mimi nashukuru sana, walichokifanya ni kikubwa.
Yeah.
Wamesaidia kwa kiasi kikubwa sana. Leo hii profile yangu mimi inaheshimika kwa sababu yao pia, mchango wao popote walipo, kwa heshima nawashukuru sana.
Yes. Yeah, nakubali.
Talking about link hiyo hapo na watu mastar na watu maarufu. Link yako ilikuwaje hasa na Rayvanny mpaka goma lile pale tunaona limetoka na linatembea linapigwa kila sehemu?
Yeah man.
Umeona radio media kibao zinapiga, watu wanasikiza hadi kwenye mabajaji vijiweni.
Yeah man. Nimeshapata mchumba pwa pwa pwa. Pwa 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 pwa.
Link yako ilikuwaje hasa mpaka ukapata nafasi ya kufanya na Rayvanny?
Bana Chui kwanza is not easy kumpata.
Yeah, sure.
International, alafu ana mambo mengi, yuko so so busy, yani very very busy.
Yes.
Hata mimi mwenyewe pia sikuwahi tegemea kama hiyo nafasi pia ningeipata, kwa sababu ni jambo ambalo lilitoka kwa wengi, unajua. Kwa kila mwenye uwezo wa kuimba basi amtafute kwa hiyo nafasi. Aliwahi kuposti akasema bwana kuna beat hapa, ikiwezekana yeye namna gani.
Yeah, ile post niliona.
So katika kugombania ile nafasi yani na mimi nikiwemo tuliogombania. Kwa mpaka siku na rekodi naondoka, sikuwahi kuamini kama mimi verse yangu ndo itabaki.
Yeah. Sawa, ilikuwaje sasa ukapata nafasi mpaka mkakaa studio mpaka mkafanya ngoma? Kwa sababu naamini kwamba kuna watu wengine waliomba ile nafasi lakini hawakupata hata nafasi ya kuonana naye, au pengine hata kujibiwa meseji zao hazikujibiwa.
Sasa mimi nilitumia tu akili ya kujiongeza. Mimi mtoto wa Dar es Salaam mzee.
Yes, sure.
Haiwezekani ni jambo kama hili, yani nipige simu au nitume message na mkoani afanyeje?
Yeah, kweli. Na hata tuma message vile vile na kwa sio kweli.
Kwa mimi nilichofanya, mimi nilikuwa naenda sana pale Next Level. Nishaenda kama wiki nzima hivi bila matumaini yoyote, yani mpaka kuna muda nahisi hauni achana nao inawezekana, lakini nikasema hapana.
Haujamuona.
Namshukuru pia Bitkila alikuwa ananiambia wewe njoo leo lazima utamuona leo. Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo nimekaa mpaka usiku saa 6 hivyo. Mida ya saa 6 ndo anapata sasa, anapatikana yeye.
Yes.
Katulia sasa ndo anakuja studio. Ah, nimesikia ulikuja mdogo wangu, naambia yeah bro. Ah, pole bwana, naambia hamna, usijali, yani ni kawaida, mimi mwenyewe ninashukuru wewe kukuona.
Yeah.
Kwa hiyo tukaanzia story kuanzia hapo. Ehe, vipi una kazi zozote? Nikamwambia ya ambazo nishatoa hizi hapa. Kwa hiyo nikajaribu naye akajaribu kupitia kusikiliza, akasema da, kazi nzuri, nice, unajitahidi nini, na naona pia nguvu yako ya ufanyaji kazi. Na pia nikajaribu kumsikisha na nyimbo ambazo ninazo ambazo sikuzitoa, ideas.
Yes.
Ya, akaniona kitu akasema da, kuna kitu basi itabidi tufanye, lakini nataka tuimbe, tuimbie watoto wazuri colored.
Yeah.
Yani kikucheki niimbie watoto wazuri. Nikamwambia basi haina noma, Mnyamwezi kama unampeleka huko tunaenda nao.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nashukuru tulifanya ikaisha, ila mpaka naondoka mimi sikuamini kama mimi verse yangu itabaki, kwa sababu niliamini baada ya kuondoka mimi kuna mwingine naye alikuja alitia naye verse yake.
Alikuja.
Ya, na kama unavyojua alitease pia akiwa yuko peke yake kama kaficha hivi, kwa mpaka ana tease siamini kama inawezekana.
Kama vesi yako itakuwepo.
Baadaye ndo nakuja naona ni verse yangu, kwa hiyo iliniamsha kwa namna moja ama nyingine na sikuamini pia. And amenipiga teke moja refu sana, yani bonge moja la hatua ambalo I say, yani huyu Chui popote anapoenda Mwenyezi Mungu malaika wa neema tu amjalie, wamzunguke, yani wazidi kufungua milango yake ya bahati na riziki.
Kama kumpiga chura teke. Yeah, man. Yeah.
Alilolifanya sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Yeah man.
Verse yako imepata bahati ya kuwepo kwenye Toto. Of course verse umeandika mwenyewe, si ndio?
Nisiwe mchoyo wa fadhila, tulishirikiana pale studio na vijana na yeye mwenyewe pia akiwemo.
Yeah.
Yeah man.
Yeah. Vipi kwenye upande wa umesema kwamba alikuboost kwa namna moja ama nyingine. Ya, kuna percent yoyote tunaokota kwenye ngoma?
Yeah. Kuna percent.
Kwa hiyo inakuwa kinyamwezi. Kwa hiyo hajakupa tu verse, amekupa kidogo na
Yaani kitu ambacho hata mimi pia sikuamini ilivyopostiwa, pia nilipewa collab ya kwenye account yake ya YouTube.
yeah.
Yaani ni jinsi gani mtu ameamua kushow love, kubeba kitu kwa moyo mmoja, sio kitu rahisi kwa star kama yule amue kuposti. Angeweza tu kuiweka kwake tu moja kwa moja, lakini yeye ameweka kwake na kushare na wewe.
Na wewe.
Kwa hiyo ni upendo aliofanya ni mkubwa, na kuna kitu ameona, na pia yeye kuna kitu nadhani anataraji afanye pia. Kwa hiyo ni jambo kubwa alilolifanya ambalo halikuwa la kawaida yani, lakini pia kumpata haikuwa rahisi.
Yes.
Mimi na imani wenye uwezo ni wengi sana wa kuimba. Kwa hiyo vitu pia kama ni bahati, basi bahati iliniangukia mimi.
Umekota dodo chini ya mpera.
Nimeokota dodo I say.
Yeah, nakubali mwanangu. Natamani pia kufahamu kuna ngoma nyingine yoyote pengine tunaweza tukaipata wewe na Chui.
Yeah, watarajie tu nyingi sana. Maana I say
Kwa hiyo sasa hivi studio session wewe na Chui zimekuwa nyingi sana.
sio kivile, lakini nashukuru kuna namna fulani hivi imekuwa tofauti na mwanzo.
Yeah.
Yeah, man. Kwa wataraji tu kazi ni nyingi na Chui, lakini pia and other artists, other A-list, I mean, yeah, kuna kazi ambazo tayari zipo zishafanyika na kuna nyingine nyingi ambazo zinataraji kufanyika. Kwa hiyo I can see this is mwanzo, yeah, na mwendelezo ni mzuri na ni mkubwa sana.
Okay. Yeah. Na Kitu kingine natamani kufahamu, msanii yoyote anapokuwa, umeona ndo tunachipukia sasa, tunakuwa tunaenda kwenye mafanikio, kila mtu anakuwa na wishing zake.
Yeah, man.
Bana, mimi siku moja nikiwa star natamani nifanye ngoma na mtu fulani fulani, brother fulani au sister fulani.
Yeah, man.
Kwa upande wako hii imekaaje?
Kwa upande wangu mimi nimejifunza sana kwenye surprise, kwa sababu kwenye mipango unajua unapoiongelea, mimi naamini mtu shetani hajui unachokipanga unachokiwaza, ni mpaka wewe utamke mwenyewe. Ndio maana mimi hata kama ukifuatilia huwa sitangazi sana mipango, ila tunasema bwana tuwe pamoja karibu, kwa sababu kazi ni nyingi. Mimi kawaida yangu ni kutoa sana kazi kuliko kuongea kwamba nitafanya hichi nitafanya hichi.
Yes.
Ya. Kwa kazi ni nyingi, wataraji tu surprises zitakuwa ni nyingi, vitu ambavyo wao hawakutaraji au hawakutegemea kama mimi nitavifanya, basi wataraji kukutana hivyo vitu.
Sawa CALAD. Wasanii wengi ambao wanachipukia kama wewe, wengi wanakuwa ni waandishi wazuri sana, au sio bana?
Yeah, man. Yeah, man.
Na katika hustling zenu huku nyuma huku kumekuwa na kasumba, mnawaandikia wasanii wengi sana nyimbo. Vipi kwa upande wako CALAD amewaandikia wasanii wote nyimbo
Hapo awali, lakini sio kwa sasa.
wakati tunajitafuta?
Mimi tunajitafuta, ya tushai kufanya hizo, tushai kupita kwenye hizo kazi.
Okay.
Lakini kwangu mimi pia sikuwa nafanya kama kazi. Kwangu mimi nilikuwa nafanya kama exposure na jinsi gani ya kutengeneza connection na watu tofauti tofauti, especially kwenye industry ya muziki.
Okay.
Yeah.
Ni wasanii gani na gani au nyimbo gani ambao unasema au humu kuna mkono wangu ulipita?
Huwa sipendi sana sana pia kuliongelea kwa sababu nimeliongelea mara nyingi. Unajua watu pia wenyewe hawajisikii vizuri sometimes unavyoongea, lakini zipo tu nyingi.
Yeah, sure.
Labda naweza nikatolea mfano ya Fina So Kitoto pamoja na Smile, yale madansa mawili yote yalikuwa ni mkono wangu.
Yes. Okay.
Lakini pia nilishiriki kwenye nyimbo ya COVID-19 ya Brother Jux na Maua Sama.
Yeah, okay.
Bro alikuwa ameshaweka idea yake kila kitu na melody zake, na mimi nilikuwa pale kwa ajili ya kupitisha uandishi. Kwa hiyo mule nilipata credit, lakini pia kwa Maua Sama kwenye Can Dance and na kama hivyo ninavyokuambia Ruby tushai kufanya kitu lakini hakikuwahi kutoka.
Yes. Akiwa akikutoka, yeah, sure.
Lakini pia ukisikiza kuna ile nyimbo yake ameimba kama Kikongo hivi.
Yeah, okay, yes.
Ile kwenye ile nyimbo ile verse ya pili ambayo imeimba Kiswahili ni mimi ndo nimeshiriki mule.
Ni mkono wako.
Yeah. Kwa hivyo kazi nilikuwa nafanya fanya hapa katikati nyingi nyingi tu, lakini sipendagi sana unajua unapokuwa unafanya kitu na mtu kwa moyo mmoja, kwa vile wewe ulivyo expect, basi usije ukafanya vitu tofauti.
Okay.
Kwa kuwa mimi sikuwa nafanya kama mwandishi wa kulipwa, ndio maana sikuwa nikienda mbele kuzungumza kama mimi nimefanya moja, nimefanya mbili, no.
Yeah.
Nilichokuwa nafanya nakijua tu, najua ninachokifanya mimi kinahitajika kwenye industry yangu ya muziki, na watu ambao leo nafanya nao kazi ndio watu mimi nikianza kazi nitakuwa nakutana nao.
Okay.
Kama leo nitaishi nao hivi, kesho wataishi na mimi vipi? Kwa hiyo kuna namna nilikuwa naishi nao, haikuwa kama hivi watu wanavyotarajia labda mimi mwandishi nianze kueleza nilifanya hivi ya pia wenyewe hawajisikii vizuri kwa sababu naelewa hivi vitu vilivyo.
Yeah, sure.
Yeah man.
Na of course wao wenyewe walikuwa na appreciate kile ambacho unafanya, au sio bana?
Kabisa, ni 100%.
Sawa CALAD, naona time inaenda, tumalize wanangu, au sio?
Yeah man.
Kuna kasumba hii hapa inaendelea sasa hivi, wasanii kidogo support imekuwa kama namna fulani hivi, watu wamewakazia ngoma, kuna watu wanatoa zitembei, show hazipo mwisho wa mwaka, tutegemea mashow mengi wakina CALAD tuwaone majukwani, au sio bana?
Sure.
Kwa upande wako hili wewe unalionaje, limekaaje?
Sure.
Kuna namna linakukata au kuna namna tu, kuna kitu mnatakiwa kufanya kama wasanii?
Mimi nadhani kuna kitu pia kifanyike kwa wasanii, watafute namna gani ya kutuliza mashabiki. Hivyo sitaki niingie sana deep kwenye haya mambo jamani, sababu mimi sipo huko kabisa kwenye siasa.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Mimi sikusoma sana bro, kwa mambo yao mimi siyajui sana, ila tunachoona kama kuna namna unahisi unaweza ukafanya kwa ajili ya mashabiki zako, basi still you have a chance tufanye, lakini sidhani kama mitikasi mingine inashindikana kwenda kwa sababu hiyo.
Yes.
Sidhani kama ni mashabiki wote wameamua kufanya hilo.
Okay.
Kwa mimi nadhani kuna namna tu jaribu kuangalia kazi yako ufanye vipi. Yeah man.
Tumalize mwanangu, au sio? Mimi naamini mkikaa wenyewe ghetto, nyumbani, baa, sijui pub, sijui kama mnaenda na vitu kama hizo, kuna goma ambalo wewe na wanao wote mnalikubali, au sio bana? Naamini lipo, si ndio? Au kuna verse ambayo katika za kwake zilizotoka au ambazo hazijatoka zozote, naamini kuna verse au kuna ngoma nyinyi wote mnaikubali, au sio?
Zipi sasa, katika za kwake au katika nyingine?
Yeah, of course.
Tuichape tumalize.
Moja.
Verse yoyote, hata ya toto.
Sema huyu mchokozo huyu.
Ni asubuhi kumekucha, naamka natupa shuka, kabla ya yote wanasali, naomba Mungu ibada nakumbuka, ni yeye atoae kibali, wanyonge tusilale njaa, pambana kiume jemedali, mchaka mchaka sakanya noti money.
Yeah. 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 Okay. Yo. Okay.
Let me give you a story, minatokea mtaani, maisha fulani ya stress, dhiki, mateso, seke seke yani eti shida ndo zilizonilea nikajifunza ku play fair.
Yeah.
So if you hurt me I don't care, 'cause I know this is how I go.
Yeah.
Oh, and that is all I do. Oh, yeah. Muda mchache, mambo mchele, brother, life is too short. Yeah.
Okay, wanangu mmetisha kinoma noma.
Yeah, man.
Hatari.
Bwana mtazamaji wa Entertainment Corner, mimi ni Kinda, nilikuwa na CALAD Bongo na gang lake.
Yeah man.
Kama vile ambavyo umeona tumepiga mastori mengi kinoma noma. Usiache kutufuatilia pale YouTube, subscribe, turn on notification bell.
Yeah.
Instagram pia tunaenda kama Cawabe Media, au sio bwana? Shout out kwa wanangu, mmetisha kinoma noma, au sio?
Yeah. Yeah, man.
Tutaendelea kukamatana, tutapiga mastori mengi mengine, au sio?
Haina noma bro.
Oh ya poa.
Time for the money, time for the love.
Time for the love. Republic, Republic, Republic.